Fanyeje? Jamani, swala la kumiliki uchumi ni jambo ambalo ni Mungu aliweka agano na sisi, na hili tumelizembea kwa sababu tumepuuza sana. Tumeomba vitu vingine, lakini kwenye swala la uchumi Mungu ameweka agano. Anaposema ni agano, ni mapatano ya Mungu na mwanadamu yasiyovunjika. Na hapa tumetendwa kwa akili. Ukisoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Mungu anaweka agano na Ibrahimu, na hili agano ni agano lisilovunjika. Mungu sio muongo. Sasa mstari wa tatu anasema hivi, mstari wa pili na watatu, wa kwanza na uacha, Mwanzo 12, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Leo mbona biashara zetu zimelaaniwa? Kazi zetu zimelaaniwa? Yaani kabisa unaanzisha biashara mahali alafu mchawi anachawika. Maana yeye anaanzia, unajua hao wafanya biashara nataka niwaambie, wenzetu upande mwingine wanakokwenda kwa shetani wanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Mtu afanye biashara mpaka aende kwanza kwa waganga na wachawi. Nisikilizeni watu wa Mungu. Ndio maana nimewaambia haya mambo ya mafanikio yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Wenzetu huko duniani wasiomjua Mungu, kabla hajafanya biashara anahakikisha anaenda Ngende au anaenda Ufipani huko Sumbawanga, au anaenda Tanga, au anaenda Bagamoyo kuzamia baharini. Kule anachokifanya anaenda kuingia maagano na Lucifer. Akishafika kule anaambiwa masharti, lazima atoe sadaka, na sadaka yenyewe ni kubwa, sio kama sisi. Uchumi hauji hivi hivi, lazima uingie agano na Mungu, na lazima anadai sadaka kubwa. Sasa wale wenzetu ni watu makini sana. Wakienda huko, wakiambiwa na waganga, nataka mtoto wako, nataka baba yako, nataka mama yako, wanakubali, wanaweka agano kwenye ulimwengu wa roho kabla ya kupata pesa. Matokeo yake unashangaa amekuja huku siku mitatu mama amekufa. Mnashangaa anaibuka jamaa puu, magari kama uyoga, nyumba kama uyoga. Wako namna hii wengi. Sasa sisi kwa sababu hatutaki agano na Mungu wetu na hatujitoi, matokeo yake uchumi haukui. Lakini Mungu alishaahidi kutubariki. Mungu alishaweka agano. Sasa kwa sababu hatutaki kumfuata, matokeo yake hawa jamaa wanapata nafasi ya kulaani na wanalaani. Usifikiri mchezo. Usipokaa vizuri laana inakupata bwana. Wanalaani au wanaloga. Soma Kumbukumbu la Torati 28 kwa wakati wako mstari wa 15 hadi 65 hadi 61. Anasema kama hutaki kufanya maneno ya Torati hii, laana hizi zitakupata. Yaani usipofuata kanuni za Biblia, laana. Sasa Mungu ameweka agano na wewe. Sasa kinachotakiwa kutunza yale maagano, mapatano na wewe na Mungu wako. Mungu alisema nini na wewe? Mbona anapotaka sadaka kubwa hutoi? Hapo ndio penye mgogoro. Wenzenu huko wanatoa kafara, wanatoa watoto wao, hata wakiambiwa milioni 50, milioni 70, milioni 100, yuko tayari kupeleka ili apate billions. Kwa hiyo agano lina masharti. Tunaposema tupate uchumi, kuna masharti yake. Ndio maana uzao wa Ibrahimu ulifanikiwa, ambao ni Isaka. Wakati wa ukame kama huu, tutasoma haya maandiko. Isaka aliambiwa pande mbegu tena kwenye nchi ya kigeni ya Wafilisti, Gerari. Yaani hata kama usishitushe na uchumi, sijui mvua inyeshe nini, Mungu akisema kitu fanya fanya. Isaka ni mtoto wa Ibrahimu, lakini sisi ndio uzao wake.
Ukisoma ile Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 3, mpaka akamwogopa. Unajua lazima tufundishane, lazima turudi tulikotokea, lazima tuwe na uchumi ili watu watuogope, wamheshimu Mungu. Tunadharauliwa, tunanyanyaswa kwa sababu mfukoni humo hakuna kitu. Jamani, nawaambiani kweli, ukiwa mfukoni hamna kitu utadharaulika. Hata ndugu, si alishuhudia hapa Joshua. Anasema alikuwa anadharauliwa kwenye familia yako, baada ya kufanikiwa tu yeye ndio msemaji mkuu. Utakuwa yani watakuita hata mzee, mheshimiwa, majina yote ukiwa na hela. Sasa ningezungumza hela hapa, nasema mchungaji anatoka kwenye kiroho. Hichi ndio kiroho chenyewe hiki. Kama unataka hela basi nenda mbinguni, maana duniani hapo unatakiwa uwe na hela. Na pesa zinapatikanaje? Mfumo wa Biblia umetoa kanuni zake. Sasa ningezungumza hivi utaona shida sana. Sasa anasema ni muhimu sana kumsikiliza Mungu, usikurupuke kwenda mahali bila mwongozo wa Mungu. Na hili ndio tatizo lililopo leo. Wengine wamekimbia Mtwara, akasema Mtwara pagumu. Wameondoka, wameacha miradi, wameacha kila kitu. Msikilize Mungu sana. Usiondoke bila utaratibu wa kimungu. Msikilize Mungu. Wakati dunia haina majibu, uchumi unayumba, sisi tufanyeje? Tufanyeje? Nataka nikupe mbinu. Lazima tuwajibike kulima. Kama ni kulima, lima. Kama kufuga, fuga. Kama ni biashara, fanya. Usiogope. Yaani wakati dunia inayumba sasa hivi, mataifa, hali ya hewa, wewe usitaabike. Yaani ukisoma hapa habari za Isaka, hebu nisome ile sura ile 26 mstari wa 12 hadi 16, soma michache tu hapo. Uone Isaka hakuogopa wakati nchi na ukame. Mungu akamwambia panda mbegu Isaka. Pamoja kuna ukame kuna nini, lakini Mungu akasema naye. Unajua ni muhimu sana kumsikiza Mungu anachokuambia. Akamwambia panda mbegu. Hakuogopa hali ya hewa, alipanda wakati wa ukame. Mvua hakuna kama kipindi hiki. Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi 16 nasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, yani Gerari. Akapata mwaka ule vipimo 100 100 kwa moja. Bwana akambariki na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi. Unaona? Yaani alipopanda alivuna sana. Ukifanya biashara utastawi. Jamani, mnanielewa? Sasa anasema akawa mkuu sana, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Akawa na mali. Mali ni uchumi. Mali za nini? Za kondoo, ng'ombe. Alikuwa na ranchi ya mifugo. Sasa leo kuna dhana kidogo, na hata tukifundisha mafundisho hayo wengine wapiga vitosi namna gani? Wale wahubiri wanaohubiri mafanikio bila kubalance kuwatazamisha watu mbinguni ndio shida. Lakini mali kumiliki ni haki, ni agano la Mungu na sisi. Jamani, mnanielewa eh? Wewe kataa hivyo hivyo, ukikataa utatabika hapo, utaenda mbinguni lakini utakuwa umechoka. Jamani, wewe kataa kama hutaki kataa, lakini utaenda, yaani utafika mbinguni uko hoi. Mimi nimepewa neno la kinabii kwa ajili yako. Sio ufike mbinguni uko hoi umeshika mkono, jamani duniani. Hapa duniani lazima uchumi wetu uongezeke na lazima tuwashughulikie waabudu shetani na waganga wachawi. Mimi nitakupa mbinu ya kushughulika nao. Mnanielewa? Jamaa, lazima tuanzie rohoni tuwapige hao watu. Sio wachawi na waganga ndio wanaenda kwenye maduka, watu wanatamba kwa sababu ya uchawi, watu wanatamba kwa sababu wametoa kafara. Haiwezekani jamani. Anasema hivi, akawa na mali na kondoo na mali na ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Yaani onea wivu, onea kijicho. Nanielewa? Hatujafika hapo. Usiseme waje matajiri. Nilikuwa na wakati zamani nikamwambia usiseme je watu waombe matajiri waokoke. Nikamwambia wewe ndio tajiri. Matajiri ndio nani? Hao wamepata utajiri kwa ajili ya shetani shetani. Matajiri watoke kanisani humu. Sasa naizungumzia naona inagoma. Watu wanasema utajiri utatoka wapi? Sikiliza Mawazo finyu ndio anayeua imani. Lazima ujue wewe